Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Ndugu wa Tanzania, napenda kuitangazia dunia watu hatari. Naitangazia dunia na Afrika watu hatari, na kama taifa lisipochukua hatua za haraka, nchi yetu itaingia kwenye matatizo, kwa sababu sisi kwa umri wetu huu tunahitaji kuona vijana wetu pia wanafikia umri huu ili waweze kufanya mambo yao, wasome kwa amani, wasome vizuri, wafanye kazi zao vizuri na mambo mengine. Ninataka kuyataja hayo majina ambayo kwa mtazamo wangu ninaamini kabisa kwamba hao ni watu hatari sana, na serikali kama serikali lazima ichukue hatua. Naomba ichukue hatua, na shauri ichukue hatua, kwa sababu wasipofanya hivyo itakuwa ni baadaye tutakuja kujilaumu sisi wenyewe. Kuna mtu anaitwa wa kwanza kabisa kabisa anaitwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ni mtu hatari sana. Kama taifa wanadhani kwamba ni mtu wa kawaida, Chadema walishapeleka vijana nje. Ujerumani kuna chama kinaitwa CDU, Christian Democratic CDP Party, Christian Democratic Party, kinaongozwa na Angela Merkel. Chadema imetengeneza vijana zaidi ya 500. Wapo kina Eriko Nyerere walishakwenda huko kwenye mafunzo. Kuna vijana wengi ambao walipelekwa kule. Mafunzo yale yalikuwa ni kwa sababu moja tu, kuratibu ajenda za kihalifu katika taifa. Mbowe anajua anachokifanya ndani ya Chadema, kuratibu mipango yote ya kihalifu katika taifa, na hao vijana Chadema wanawajua. Hiyo moja. Wa pili, Mange Kimambi. Mange Kimambi kwa taarifa zilizopo anatumiwa na FBI, shirika la kijasusi la Marekani. Ninaishauri serikali kama hili hawalijui lipo. Labda niwaambie jambo moja tu. Tunisia waliingia kwenye matatizo kwa sababu ya mtu mmoja tu. Alijiunguza na moto pale, akajimwagia mafuta, wananchi wakareact, wakahamashana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter. Tunisia ikaingia kwenye matatizo moja kwa moja kwa sababu ya mtu mmoja tu, na ilikuwa ni swala la ajira. Sasa Mange Kimambi yuko Marekani. Mange Kimambi ni raia wa Marekani. Mange Kimambi Tanzania ikiingia kwenye matatizo, yeye wala hashiriki. Yeye anaendelea na ukahaba wake Marekani. Sababu kwa kama mjui ukahaba Marekani ni kazi na wanalipia kodi. Hiyo ni kahaba tu. Lakini kama anaweza kuhamasisha watu wafanye uhasi ndani ya serikali yao halali, tarehe 26 mwezi wa 4 2000, tarehe 26 mwezi wa 4 kwenye serikali ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na watu zaidi ya milioni 1 wanamsupport, wamelike. Unategemea nini? Utawezaje kumpuuza mtu kama huyo? Ana watu milioni 1 wamelike, wanapenda hizo vurugu zifanyike. FBI wana ajenda yao. Kama serikali ikiwa madarakani ikawa haiendani na sera zao Marekani, wana mambo mengi wanafanya. Marekani wana mbinu nyingi. Sasa kama taifa lazima tuwe makini sana. Na wakumbusha Mtwara tu. Mtwara kulikuwa na issue pale wakati wa bomba la gesi. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa wasimpuuze Mange Kimambi, ni mtu hatari. Kama mtu anakuwa na watu karibu milioni 10, unampuuza vipi? Vijana hao ndo hao vijana karibu 70% ya nchi hii ni vijana. Wanamsikiliza, wanamfuata, utampuuza vipi? Sasa wajaribu kuangalia mawasiliano ya Mange Kimambi na shirika la kijasusi la Marekani. Atatuingiza kwenye vita na vurugu kubwa kama wakimpuuza. Kati huyo ni namba 2 kwenye watu hatari ambao mimi nawaona katika taifa hili. Tatu, kuna mtu anaitwa Maria Sarungi. Huyu ni mtoto wa Sarungi. Huyu yupo kwenye mitandao ya kijamii. Ye kazi yake ni kuhamasisha tofauti tu. Yaani Watanzania ana kazi moja tu ya kuongea negative dhidi ya serikali na rais wetu. Haikubaliki. Mitandao ya kijamii 90% ya dunia nzima ndiyo inayoleta vurugu kwenye mataifa husika. Angalia nchi za Kiarabu zote zile ni mitandao ya kijamii. Na yote hayo yanachagizwa na FBI, shirika la kijasusi la Marekani. Lazima tuseme Mimi hata nikisema, hata wakija kunidungua nidungue tu, lakini nimeshasema Wamarekani ni watu wa kuangalia, wanaweza wakawatumia nyinyi wenyewe kusambaratika. Kwa hiyo wamwangalie sana Maria Sarungi. Yuko kwenye Twitter kule, kazi yake yeye ni kuleta visa tu katika serikali hii. Maria Sarungi. Namba 4, Zitto Kabwe. Zitto Kabwe ni kati ya watu hatari sana wa nchi hii. Zitto Kabwe anahamasisha vyama vya siasa waungane, waandamane tarehe 26 mwezi wa 4, ikiwezekana ifanyike vurugu. Na kwenye mtandao wake, kwenye ukurasa wake ameandika, ninayo vyote ninavyovisema, ninavyo. Mange Kimambi ninaye, nani yake ninayo, Maria Sarungi ninazo, Zitto Kabwe ninaye. Ni mtu wa kuangalia. Zitto anaangalia fedha. Zitto haoni shida nchi ikiingia kwenye machafuko, haoni shida, anaona kawaida tu. Ni mtu hatari sana, na serikali lazima imfuatilie mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Kila kitu anachokifanya lazima serikali ijue. Alikwenda Ubelgiji kumwona Lissu, walichozungumza kule na wameshaandika barua. Eno, nitaenda huko, ngoja niwataje watu hatari kwanza wa taifa. Zitto Kabwe 5 huyo. 6 Tundu Lissu, pamoja na kwamba yupo kwenye kitanda, anaratibu mambo ya kijinga katika nchi yetu kupitia mitandao na kwenye chama chake. Tundu Lissu. 8 John Heche, mbunge wa Tarime vijijini, aliratibu vurugu za Igunga kwenye uchaguzi ule, sijui kama mnakumbuka nyewe waandishi wa habari. Kuna mtu anaitwa Musa Tesha aliunguzwa sura, alimwagia tindikali, sura yote ikaharibika, mpaka leo imeharibika. Na kuna mtu hatari sana ambaye pia lazima vyombo vya ulinzi vimfuatilie. Anatoka Tarime, anaitwa John Marwa. Wakati Salum Mwalimu anagombea ubunge hapa Kinondoni, huyo jamaa alikuwa ndio mlinzi wa Salum Mwalimu. Anatoka Tarime. Wamwangalie sana John Heche. John Heche sio mtu wa kumbeza. Ana vikundi ambavyo huko Tarime vinaweza vikatuletea shida katika nchi yetu. Namba 9, kuna mtu anaitwa Everest Chahali. Huyo mtu ni hatari sana. Anaishi UK. Mange Kimambi anaishi Marekani, huyo anaishi UK. Ni watu wako nje. Wanahamasisha vurugu kwenye nchi yetu hii, wao wako nje. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lazima serikali iwe macho na hilo. Everest Chahali lazima serikali imwangalie, imfuatilie na ijue anafanya nini UK na kwa nini anahamasisha vurugu na watu waasi serikali yao. Kwa sababu hawa watu nawataja kwa sababu wanahamasisha uasi kwenye serikali halali iliyochaguliwa kihalali. Wanahamasisha uasi. Utawachaje watu kama hao? Ni wahaini kwa lugha nyingine. Lazima jeshi la polisi liwaangalie hawa, kwa sababu wao ndo wana haki ya katiba kufuatilia mambo yote yanayohusu na usalama wa nchi. Jeshi la polisi lazima wawe makini na hawa watu. Mtu mwingine anaitwa Julius Mtatiro. Huyu yeye ndo anaongoza CUF sasa. Na kumbukeni kule CUF kuna watu wanaitwa Janjaweed. Julius Mtatiro sio mtu wa kumwangalia na kumwacha. Kuna kundi linaitwa Janjaweed kule CUF. Lazima walifuatilie na waliangalie na posti zake zote kwenye mitandao ya kijamii anahamasisha vurugu. Hao ni watu hatari. Ni watu zaidi ya 9, ni hatari.